Fanya nini?
Unaponishuti mimi unapandisha kamera. Kuku wako chini, unapowashuti kuku unainamisha. Umeona? Ehe. Hapa ndo unawachukua vizuri kabisa, hata ukimwonyesha mteja anaona, hata viewers ukimwonyesha anaona.
Kama nisimame mimi hivi hapo wewe unachukua mimi na kuku, angalia utachukua.
Njoo, njoo na kuku wako. Pita na kuku wako. Nakuchukua vizuri kabisa. I'm teaching my daughter how to take video. Sasa ninachofanya na kuchukua wewe hivi, alafu nawafuata kuku. Ninapowafuata kuku nainamisha kamera. Nawachukua kuku vizuri sana. Si unaona? Napokuja kwako, sababu nakutaka wewe na kuku wako, pandisha kuku wako. Na kuchukua wewe, ndo anakutandika makofi huyo kuku. Umeona eh? Kwa unaona jamani, hawa ni wale broiler wetu. Sasa ndo wanazidi kukua kama unavyowaona. Na hii ndo wiki yao ya mwisho. Na hii wiki yao ya mwisho kwenda kutimiza. Unaona kuku wangu wanavyoonekana vizuri? Wanaenda kutimiza miezi 2 na sasa bado wanakula hii grower, ndo wanaimalizia. Baada ya hapo mwendo wa kuchanganya. Mwendo wa kuchanganya msosi. Mwendo wa kuchanganya msosi ili wajae nyama wasijae mafuta. Pumba ya mahindi inawajaza kuku mafuta. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuchanganya ile pumba ya mahindi na mpunga, inakusaidia wewe kwa bajeti ya pumba, lakini pia inakusaidia wewe kuku wako anajaa nyama badala ya kujaa mafuta. Akijaa mafuta, utagaji wake pia unakuwa hafifu kwa sababu anakuwa na mafuta mengi na wengine wanachelewa sana kutaga. Lakini akijaa nyama, utaenjoy. Hata ukimchinja unakuta umechinja kuku. Na mimi leo nimechukua mmoja pale kutoka kwa wale wakubwa, naenda kuchinja. Siwezi kula mimi kuku wa saizi hii. Yaani hata unichape viboko, mimi siwezi kula kuku wa saizi hii. Mimi nawajua kuku bwana. Nataka nakula kuku mmoja nikimchinja paja tu mimi linanitosha. Paja tu linanitosha. Yaani hapa nawasumbua sumbua ili wafanye mazoezi. Wengine wakishashiba wanalala. Sasa mimi nawasumbua sumbua ili wafanye mazoezi. Wakimbie kimbie huku na huku. Chumba bado ni kikubwa. Unaweza kuona kule kuna nafasi, ni kwamba tu wanatembea kwa maandamano. Ndio maana unaona kama wamebanana, lakini bado chumba ni kikubwa. Hata upande nilosimama mimi bado ni una nafasi kubwa. Labda siri nyingine ya mafanikio jamani, hapa tayari nimeshatoa kuku 20 kwa ajili ya fungu la 10 kanisani. Nimeshatoa kuku 20 hapa katika hawa kuroila wadogo, nimetoa kuku 20 kwa ajili ya fungu la 10 sadaka kanisani. Kwa hiyo tumkumbuke na Mungu jamani, tunapofanya haya mambo. Sadaka hizi za mafungu ya 10 ndo zinatusaidia kulinda hata watoto wetu wakiwa mashuleni, zinatusaidia kulinda afya zetu, lakini zinatusaidia hata kulinda mali zetu, lakini pia zinatusaidia kuvuna faida pale tunapoweka biashara, tunapofanya biashara zetu. Kwa hiyo usimsahau Mungu. Kama wewe ni wa msikitini, katoe fungu la 10 pia. Wanahitaji sana kule kuwasaidia watoto yatima, wajane, wageni mbalimbali, wakimbizi. Kwa hiyo unahitajika utoe fungu la 10. Mimi hapa kila batch ninayoingiza lazima nitoe fungu la 10. Kwa hivi isipokuwa broiler ndo sitoaji fungu la 10, kwa sababu broiler hawawezi kwenda kuhimili kule kufugwa. Kwa hiyo broiler nikiuza mmoja shilingi 10,000 napeleka sadaka ya pesa. Lakini kwa hao wanaofugika hawa napeleka kuku. Kama nina 100 napeleka 10, kama nina 200 napeleka 20. Bila maumivu yoyote moyoni my dear, unatoa tu. Maana wewe ni vingi Mungu anakusaidia, wala uvilipii gharama. Hewa hii, pumzi, huilipii bili. Kwa hiyo ni vizuri kumkumbuka Mungu naye afanye mambo yako. Naona wanavyopendeza jamani. Hawa ni broiler na kwa bei hapa ni 10,000 12. 12 mtu anayetaka kwenda kufuga.
Nikikuhurumia sana nakupa kwa shilingi 10,000, lakini ukichukua wengi hivyo yani. Nawapenda jamani, nawapenda sana. I love you my people. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Wow.